Bila shaka ni mzima wa afya tele, mtazamaji wa Niyako TV. Jina langu ni Saidi Ali Njoe, ni kusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kama Niyako TV, na ili wa kwanza kuzipata habari hizi za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, basi fanya kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuzipata habari hizi pindi ambapo zinakwenda kutoka, na bonyeza alama ya subscribe ili uwe mwanafamilia bora wa Niyako TV. Habari kubwa ambayo tuko nayo hivi sasa ambayo imetufikia kiganjani mwetu ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club imetoa shukrani kwa rais wa Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi ambaye ameitoa gharama zote ambazo zingeenda kuwakuta klabu ya Simba Sports Club katika mchezo wa fainali ya marudiano, lakini kiongozi huyo ameweza kulipia gharama zote ambazo Simba zingewakuta katika uwanja huo wa Amani Stadium. Na hii ni moja ambayo kitu ambacho kinaendelea ambacho si mara ya kwanza viongozi kusapoti mchezo wa mipira wa miguu, ambako hii imekuwa si mara ya kwanza. Tulishaona kwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye akiweka goli la mama, ambako timu ikishinda goli inaweza kujipatia kitita cha fedha. Je, hii inaweza kuwa chachu kwa klabu ya Simba kufanya vizuri baada ya kushikwa mkono na rais wa Zanzibar? Tusubiri tuone. Je, Simba anaweza kuchukua kombe hili la klabu bingwa shirikisho kumfurahisha Dr. Ali Hassan Mwinyi ambaye ameweka pesa yake kuisapoti Simba Sports Club? Jina langu ni Saidi Ali Njoe, nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kama Niyako TV, na ili wa kwanza kuzipata habari hizi za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, basi fanya kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza zaidi kuzipata habari hizi pindi ambapo zinakwenda kutoka, na ubonyeze alama subscribe ili uwe mwanafamilia bora wa Niyako TV. Jina langu ni Saidi Ali Njoe, asante.